إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وأنعم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أوصيكم وأوصي نفسي أولا بتقوى الله تبارك وتعالى، فقد فاز المتقون ولا عدوان إلا على الظالمين. أحبتي في الله، ndugu zangu Waislamu, ninaihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika wamefaulu wenye kumcha Allah, na kwa kuthibitisha hilo Allah amesema katika sura tatu tofauti aya zinazofanana na zote zinahimiza sisi tuwe wacha Mungu. Pale aliposema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqati wala tamutunna illa wa antum muslimun. Aya ya kwanza hiyo inahusia Waislamu waumini wawe wacha Mungu siku zote kwenye maisha yao na wasife isipokuwa wafe ndani ya ucha Mungu. Lakini aya ya pili ikasisitiza pia, ya ayuha nnasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Aya hii inahusia watu wote. Ilivyokuja ya ayuha nnasu, maanake watu wote wanaelekezwa waelekee kwa Mola wao kwa kumcha na kwa kumwabudu, kumheshimu na kumtii na kuyaacha yote ambayo ameyakataza. Ndugu zangu, na aya hii pia imetusisitiza, inatukumbusha sisi binadamu tumetokana na mwanadamu mmoja ambaye si mwingine bali ni Adam, lakini wa pili yake akaumbwa mkewe ambaye ni Hawa. Allah akaelezea kwamba kwa wawili hao amesambaza wanaume wengi sana ambaye ni mimi na wewe, na amesambaza wanawake wengi sana ambao ni wako nyuma ya pazia. Lakini mwisho akasema wote kwa pamoja, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, yule ambaye mtamuomba kupitia majina yake. Kwa hiyo Allah ametuwekea wigo wa kuweza kurudi na kurudi kwenye mstari uliokuwa sawa sawa. Haikutosha katika utangulizi, Allah akatusisitiza tena kwenye aya nyingine, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Aya hii inaeleza namna ambavyo binadamu inatakiwa wawe wa kweli katika mazungumzo yao, wawe wa kweli katika maisha yao. Wakifanya hivyo, Allah anatengeneza na anarekebisha, anasawazisha maisha ya kila mmoja wetu. Yuslih lakum a'malakum, atatengeneza maisha yenu. Mgonjwa atapona, asiye na kazi atapona kazi, aliye na kazi atadumu kwenye kazi, aliyekuwa na familia ataboreshewa familia yake, asiyekuwa na familia atapewa familia. Alhasil, Allah amesema kwanza taqwa, jiegemezeni kwa Allah, yote hayo mtayapata. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa utangulizi huu tujiegemeze sote kwake ili tuyapate haya ambayo ameahidi. Ndugu zangu katika imani, hutuba yangu ya leo bianwan, nitazungumzia hutuba ambayo yenye anwani mambo saba ni yenye kumwangamiza mtu duniani hapa, lakini atamwangamiza kaburini atakapokuwa mwenyewe, yatamuangamiza yaumal mahshari, siku ya kufufuliwa, siku ya Kiyama, siku ambayo watu watahesabiwa matendo yao walioyafanya katika hii dunia. Sasa watu aina saba hao watakuwa na mahala pabaya mno. Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na watu hao. Kwa kuwa wametajwa watu hao na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nasi leo hatuna budi kuwataja ili atakayepotea apotee ala bayina, apotee hali ya kuwa ameshajulishwa, na atakayeongoka aongoke hali ya kuwa ameshajulishwa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amejinadi katika maisha yake, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukukutuma wewe mtume isipokuwa uende kwenda kuwa rehma kwa walimwengu wote, zuri uwaelekeze na baya uwakataze, bashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah biidhnihi wa sirajan munira. Kwa kuwa sisi ni wafuasi wake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kuyasikiliza na kuyachukua yale yote aliyoyaelekeza. Jambo la kwanza ambalo linamwangamiza mtu hapa duniani, kaburini na kesho siku ya mahshar, ushirikina. Jambo la pili, uchawi. Jambo la tatu, kuua nafsi, iwe ya mtoto mdogo, iwe ya mtu mzima, iwe ya mnyama, kuiua nafsi pasi na haki. Jambo la tatu, kula riba. Jambo la nne, kula mali ya yatima. Jambo la tano, kukimbia majukumu na kukimbia vita. Jambo la sita, kumsingizia mwanamke au mwanaume suala la uzinifu. Hayo tutayafafanua, hayo tutayafafanua biqadri mastata'na, kwa kadri tutakavyoweza. Ndugu zangu katika imani, haya mambo yamewekwa kwenye kategori ya mambo makubwa atakayefanya katika mwanadamu. Mwanadamu yeyote akathubutu kuingia kuyafanya hayo, ametangaza vita na aliyemuumba, ametangaza mapambano na aliyemuumba, ametangaza ugomvi na yule aliyomleta. Haya mambo saba tumekatazwa, mimi, wewe na yule asithubutu kuyafanya, ili dunia ibaki kuwa ni sehemu salama, ili dunia ibaki kuwa ni sehemu yenye amani. Amani kwa binadamu, amani kwa wanyama, amani kwa kunguru na ndege na wadudu waliowekwa katika hii dunia, waendelee kuishi na kustamta vile walivyoruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu katika imani, Muislamu mwenzangu, jambo la ushirikina ni jambo limechukua hatamu. Mchana wa saa 7 watu wanafanya ushirikina, sio katika kazi zao, sio katika mashamba yao, sio katika ofisi zao, sio katika michezo yao, sio katika familia zao. Ushirikina umechukua nafasi ya kwanza katika maisha yetu, na hili ndilo tulotanabahishwa la kwanza kuliko lote. Allah subhanahu wa ta'ala akasema kuhusiana na hilo, watu watakaoingia kwenye anga hiyo kumshirikisha Allah, yani kumwabudu asiyekuwa Allah, kumuomba asiyekuwa Allah, kumtegemea asiyekuwa Allah, kumlilia asiyekuwa Allah, vyote hivyo sasa vimehama haki ya Allah, watu wameichukua wameipeleka kwenye viumbe.
Haki iliyokuwa inastahiki kufanyiwa Allah amepokonywa yote, wanafanyiwa wanadamu, wanafanyiwa viumbe, vinafanyiwa vitu. Huu ndio ushirikina. Ndugu zangu katika imani, idha sa'alta fas'alillah, ukiomba kama ibada muombe Allah, usiombe jiwe, usiombe mwezi, usiombe jua, usiombe kaburi, usiombe mzimu. Ukifanya hivyo ashrakta billah, umemshirikisha Allah. Unataka usifanye ushirikina, shirki mbaya. Ndugu zangu katika imani, mmoja katika watu walikuwa na pesa, pesa zake mfukoni, anaenda zake kununua ng'ombe mnadani, akakutana na shekhe njiani. Shekhe anamuuliza yule bwana mwenye pesa, wapi unaelekea? Asema naenda mnadani kununua ng'ombe. Shekhe akamwambia sema insha Allah. Yule bwana akasema la da'iyata li an aqula insha Allah, sina haja ya kusema insha Allah, hapa Mungu hana nafasi. Pesa ninazo mfukoni na ng'ombe mnadani wapo, kuna haja gani ya kusema inshallah? Ni maneno ya kifedhuli aliyasema. Famadha hadatha, nini kilichotokea kwa yule bwana alioleta kiburi kwa kusema kwamba pesa ninazo, ng'ombe wapo, hakuna inshallah hapa, yaani Mungu hana nafasi kwenye maisha yangu. Alivyofika mnadani kachagua ng'ombe. Wakati anachagua ng'ombe, waizi wa mnadani wakamvizia, wakamuibia pesa zote. Wakati anataka kulipa ng'ombe, kujisachi pesa zote hazipo, ameshaibiwa. Ilibidi arudi nyumbani bila ng'ombe. Njiani anakutana na shekhe, e bwana we, ulisema unaenda kununua ng'ombe, aina albaqara, yuko wapi huyo ng'ombe? Akasema insha Allah laqad suriqtu, insha Allah nimeibiwa. Sasa insha Allah imekumbukwa wakati ushapata matatizo. Kumbuka insha Allah wakati sasa hivi unacho, afya unayo. Qul insha Allah la tushrik billah, alfulus fi jaibika, qul insha Allah la tushrik billah. Usije ukakumbuka insha Allah uko kitandani umeshamshirikisha Allah mpaka umechoka, alafu ndo unasema insha Allah Allah anisaidie. Hapana, tusimame sasa hivi ndugu zangu katika imani. Ahibati fillah, mambo ya kumwangamiza mtu katika hii dunia, ushirikina. Jambo la pili, uchawi. Uchawi ni kutengeneza mambo kwa ajili ya kumdhuru binadamu wenzako, mwili wake na mali yake. Uchawi haufai, na haddu sahir darbatun bisaifi. Mtume akasema mchawi ni mtu mbaya, akidhihirika katika jamii kuna mchawi, kwa sababu yufarriqu baina almar'i wa zawji, anafarakanisha kati ya mtu na mke wake. Mchawi anafarakanisha kati ya mtu na saiba wake. Mchawi anamfarakanisha mtu na kazi yake, mtu na bosi wake. Anashirikiana na mashayatin, anamkufuru Allah, anamuomba asiyekuwa Allah ili waungane na shaitan waweze kumdhuru binadamu, madhara yamfikie. Lakini madhara hawezi kukufikia mpaka atake Allah. Na Muislamu umepewa kinga kwa wachawi. Wachawi ili wasikukute umepewa kinga. Soma Suratul Baqara katika nyumba yako. Nyumba isiyosomwa Suratul Baqara watakuja wachawi. Soma Ayatul Kursiyu, hawatokuja wachawi. Soma Qul huwallahu ahad, hawatokuja wachawi. Soma Qul a'udhu birabbil falaq, soma Qul a'udhu birabbin nas. Hiyo ni antivirus kwa wachawi wote duniani. Wako wapi Waislamu wenye kuzisoma hizo sura? Bali badala kusoma sura unatundika tunguri. Mzee, wewe na tunguri yako utaondoka na utakuwa umemuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uchawi haufai. Na kwa kuthibitisha hilo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mtu wa pili ambaye ataangamia mchawi. Sasa mchawi inawezekana kuwa yupo sehemu ameweka kizimba chake na kibanda chake cha kufanyia uchawi, lakini nani anaenda kwa mchawi? Mara nyingine ni mimi na wewe. Usiende. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man ata arrafan, Yeyote atakayemwendea mchawi, maagizo haya unapewa Muislamu, man ata arrafan, yeyote atakayeenda safari kuifungia safari kwa ajili ya kwenda kwa mchawi, amtazamie maisha yake, amtazamie kazi yake, aitazame nyota yake. Haya maisha ya nyota haya, kwamba wewe nyota yako imeharibika, uje niisafishe. Haya yanakutoa kwenye Uislamu. Maisha ya kusafishwa nyota yanakutoa kwenye Uislamu. Maisha yetu yanasafishwa na la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Hakuna atakayeweza kusafisha nyota yako, bali huna nyota yenyewe, huna. Lakini tutatengenezewa mazingira ya dunia leo. Unajua nyota yako imechafuka sana, inabidi uje tuisafishe, tuitengeneze vizuri. Ukipita mbele za watu wakuone wewe tu. Unajua nyota ya mume wako imeharibika, sasa ili tumzibe wengine wasimuone, leta tumzibe. Unajua nyota ya fulani pale pale, utapewa mambo mpaka utaingia mkenge. Man ata arafan, yeyote atakayemwendea mtazamiaji mpiga ramli ambaye ndio uchawi wenyewe, fasadaqahu bima yaqul, akamsadikisha yale atakayesema yule mchawi, faqad kafara bima unzila ala Muhammad, huyo atakuwa amekufuru Uislamu wote. Ndugu zangu katika Uislamu, uchawi tuachane nao. Usiende kwa mchawi, wala wewe usiwe mchawi, wala wewe usiwe mchawi. Ukiona maisha ya mwenzako yamekuwa bora, muombee dua yawe bora zaidi. Usimwendee kwa waganga ukamdhuru yeye na familia yake. Na wewe Muislamu, ili usidhurike, usikae ukabweteka, omba dua hiyo na sura hizo nilizokuambia. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Allah atakupa madaraka, atakupa cheo. Usimuombe yeyote asiyekuwa Allah, hawezi kukusaidia chochote, bali Allah atakuadhibu kwa sababu wewe umekwenda kwa asiyekuwa yeye. Shirikina huo. Unataka mke, fasalillah, muombe Allah mke bora atakayekuzaliwa watoto wema, atakayeunganisha udugu. Na usiende kupuliza ramli, usiende kupiga bao kwa kumtaka mke, usiende kupuliza bao kwa kumtaka mtoto, usiende kupiga ramli kwa kutaka kazi, usiende kupiga ramli kwa kutafuta mali na utajiri. Vyote hivyo tunavyovitaja, vyote ndio watu wameelekea huko. Sisi tunasema lazima watu watanabaishe, lazima watu waambiwe, watu waelekeze, wasipotee katika njia ya haki. Allah anasema subhanahu wa ta'ala katika suratu Nisai aya nambari 48, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Hakika ya Allah hasamehi dhambi ya mtu aliyomshirikisha yeye, lakini anasamehe dhambi nyingine kwa amtakaye. Wa man yushrik billah faqad iftara ithman adhima, na yeyote atakayemshirikisha Allah, Allah faqad amezua na ametengeneza dhambi kubwa. Jamani, kama kuna dhambi ya kuipigia kelele katika hii dunia ni jambo la ushirikina. Fasma madha yaqulu Allah tabaraka wa taala fi surati al-Maida. Allah anasema tena katika suratu al-Maida aya nambari 72, innahu man yushrik billah, si vinginevyo yeyote atakayemshirikisha Allah, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, malipo yake Allah anamharamishia pepo, wa ma'awahu nar, na malipo yake makubwa yatakuwa moto, wama lidhalimina min ansar, na aliyodhulumu kwa kumshirikisha Allah hatokuwa na yeyote atakayemnusuru kesho siku ya Kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala atunusuru. Ndugu zangu katika imani, Luqman akamwambia mwanaye, na imesimuliwa kwenye Qur'ani, Akamwambia mwanaye, na tunaambiwa sisi, inna shirka la dhulmun adhim, hakika ushirikina ni dhambi kubwa sana, tuiache. Ndugu zangu katika imani, ushirikina ndio unaosababisha mambo mengi kuharibika katika hii dunia. Watu wanafanya ushirikina kwa malengo yao. Watu wanahama kwenye njia ya haki kwa malengo yao. Hayo malengo ndiyo malengo mabaya ambayo Allah amekataza kuyaelekea. Ushirikina ndio unaoleta mauaji, ndio dhambi kubwa inayosababisha vifo. Ushirikina ndio dhambi kubwa inayosababisha majanga ya ukame, mafuriko, matetemeko. Ni kwa sababu watu wamemshirikisha Allah. Shirki imesababisha na kuleta maafa makubwa katika hii dunia. Ndugu zangu katika imani, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tufe tukiwa Waislamu na tusife tusiwe washirikina, kwa sababu ushirikina ni dhambi kubwa. Leo jamii, bali jamii ya Kiislamu, baadhi yetu bado hawajakubali mpaka leo kwamba Allah anaweza kumtoa kwenye matatizo yake. Anaamini mpaka leo, anaamini kwamba ulinzi wake hautoki kwa Allah. Inawezekana yumkini ulinzi wa ofisini kwake ni kibuyu kilichochorwa na kujazwa kucha na nywele ofisini kwake, akakitia kwenye draw ama akatundika somewhere, anajua ulinzi wake unapatikana mule. Nenda katupe, ni ushirikina huo. Hakuna anayeweza kukulinda kwenye ofisi yako ila Allah. Hakuna anayeweza kukutoa kwenye kazi yako isipokuwa Allah. Hakuna anayeweza kukuruzuku riziki isipokuwa Allah. Hakuna anayeweza kukunyang'anya riziki isipokuwa Allah. Qul illahumma malikal mulk tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika al-khair innaka ala kulli shay'in qadir. Tuliju al-layla fi an-nahar wa tuliju an-nahara fi al-layl wa tukhriju al-hayya min al-mayyit wa tukhriju al-mayyit min al-hayy wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Riziki yako hakuna atakayenyang'anya, madaraka yako hakuna atakayekupokonya, nafasi yako hakuna atakayekunyang'anya, pesa zako hakuna atakayekunyang'anya. Anampa amtakaye, anamuinua amtakaye, anamshusha amtakaye, anamdhalilisha amtakaye, anaingiza usiku juu ya mchana, mchana juu ya usiku, amruzuku amtakaye. Fama baluna nakhaf, vipi tunaogopa? Tayari system imeshawekwa. Kuna sababu gani ya kufanya ushirikina? Tayari system ya Allah inasoma. Kuna sababu gani ya kufanya ushirikina? Tayari Allah amesema atakupa yeye. Tuache ushirikina, dunia iache ushirikina, watu waache ushirikina. Ushirikina ni dhambi kubwa, ushirikina ni maafa makubwa, ushirikina ni nakama, ushirikina ni vita baina yako wa baina khaliqik. Na ni nani anayeweza kupambana na Allah? Ndugu zangu katika imani, ushirikina katika kuomba. Kuna kisa kimoja zamani tulikuwa tukiambiwa na mashehe zetu, alitokea mtu akachukuliwa na mafuriko. Mafuriko yamemchukua kwa kasi kubwa mtoni, akamuomba Allah amnusuru. Allah hakuleta nusura, alitegemea Allah atashusha mkono kwenye mfereji wa maji, ndiyo akadhani ndio nusura yenyewe. Kamuomba, ya Allah, Allah ninusuru, napelekwa na maji. Akizama akiibuka kanywa maji, ya Allah ninusuru. Kapelekwa na maji mpaka akakutana na mzizi wa mti. Bahati mzizi wa mti umekatisha kwenye mfereji, akaning'inia pale. Famadha qala, akasemaje yule mtu? Akasema, Allah, nimekuomba toka huko juu mlimani mpaka nimefika huku, umeshindwa kunisaidia. Leo nimesaidiwa na mzizi wa mti. Akadhani labda msaada wa Allah, huo mti sio msaada wake. Leo Allah unashindwa kunisaidia, nasaidiwa na mzizi wa mti.
Kabla kalima yake haijaisha na mti mzizi nao ukakatika. Ulivyokatika ule mzizi, akaendelea kupelekwa na maji, akarudi rivers, akasema ya Allah, nilikuwa nakutania, mzizi haujanisaidia, msaada mkubwa ni wewe, nisaidie. Kuna watu kwenye maisha yao kwa level waliofika wanasema maneno ya kijeuri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanasema mimi kwa pesa nilizonazo nikifilisika, basi wengine watakuwa sijui watakuwa sehemu gani. Mimi siwezi kufilisika tena, hakuna tena hapa, insha Allah mimi nimeshafanikiwa. Ya akhi, qul insha Allah. Kuna watu wamesimuliwa katika Suratu Nun, walipanga njama, shamba lao lilinawiri vizuri, shairi, mpunga, wakasema maskini ni wengi. Na haya wanayafanya baadhi ya wakulima, wanasema maskini ni wengi sana. Wakapanga njama kwamba mazao yameshakomaa, yako shambani, kesho tukavune, kesho tukavune, tayari yameshakomaa. Wakapanga kikao cha siri saa 9 usiku, wakakubaliana kwamba saa 9 usiku tutoke kwenda kuvuna kabla maskini hawajaamka. Wakiamka wakute tumeshavuna. Nia yao ilikuwa mbaya. Isma madha qala Allah, sikiliza Allah alisemaje, na anasimulia kisa hicho kwenye Qur'anul Karim, walivyopanga njama hiyo ya kwenda kuvuna mazao yao usiku wakati maskini wamelala, ili masikini wakiamka wakute shamba kavu, mazao wameyatia kwenye go down. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, kabla hamjafika shambani mimi nitakuwa nimeshayavuna. Mashamba yakalipuliwa moto, wanafika shambani mashamba hayaonekani, mazao hayaonekani. Allah amefanya kazi yake, amevuna, kwa sababu nia ilikuwa mbaya. Usiwe na nia mbaya na mwenzako, omba dua Allah akusimamie ili aweze kukuwezesha. Huwezi kufanikiwa bila Allah, huwezi kutoka hapo bila Allah. Usifanye ushirikina. Alhamdulillah wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, ninaihusia tena nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mambo saba yatakuangamiza: ushirikina moja, mbili uchawi, tatu kuua nafsi pasi na haki, nne kula riba, tano kula mali ya yatima, sita kukimbia vita, saba kumsingizia mtu uzinifu. Ukiwa na moja kati ya sifa hizo zilizotajwa na mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umeangamia. Tunayataja haya mambo ili tusiyasogelee. Tumeshataja madhara ya ushirikina, tumeshataja madhara ya uchawi. Hebu tutaje kidogo madhara ya kuua, yameorodheshwa hapa. Min ajli dhalika, kwa ajili hiyo Allah anasema katika Suratul Maida 32, min ajli dhalika, kwa ajili hiyo. Hii dunia imeumbwa na Allah na watu wameumbwa na Allah, na maisha inatakiwa yaendelee. Nafasi ya kukatisha maisha ya watu, aliyekuwa mbinguni amekataza. Anasema min ajli dhalika, kwa ajili hiyo, katabna ala bani Israil, tumewaandikia ujumbe wana wa Israil. Min ajli dhalika, kwa ajili hiyo, maagizo maalum. Katabna ala bani Israil, tumeandika maagizo maalum kwa wana wa Israil, ambaye ni Banu Israil, taifa la Israil, si ndio linaloongoza kuua toka zamani mpaka leo. Taifa la Israel linaongoza kuua watu duniani. Allah ameshusha Qur'an, anasema min ajli dhalika, kwa ajili hiyo. Sikilizeni Banu Israeli, Katabna ala bani Israil, na Mtume Muhammad anaambiwa hivyo, tumeandika kwa ajili ya Banu Israil annahu, ya kwamba man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ardi, atakayeua nafsi yake au nafsi ya mwingine au akafanya uharibifu mkubwa katika ardhi, fakaannama qatala nnasa jamia. Dunia leo kwa mujibu wa rekodi ya Umoja wa Mataifa ina watu bilioni 7 plus, wanaume, wanawake, watoto, wazee, watu wamefika bilioni 7. Wakati Allah anayazungumza haya kwa wana wa Israeli kwamba wamekatazwa, bali wamekatazwa kuua nafsi. Na kuua nafsi kuna tofauti, kuua nafsi yake mwenyewe au kuua nafsi ya mwingine au kufanya uharibifu mkubwa utakaoleta maafa. Allah akasema kwa zama hizo, fakaannama qatala nnasa jamia. Tena hakusema fakaannama qatala almu'minuna jamia, ishu sio waumini. Fakaannama qatala nnasa jamia, ni sawasawa na mtu aliyeua watu wote bilioni 7 kwa kuua nafsi ya mtu mmoja. Wana wa Israeli, mko wapi na aya hii? Mbona huko ukanda wa Gaza kila uchao damu zinamwagika mpaka zinamwagiliwa mchicha, damu za wazee, damu za watoto wachanga, damu za vikongwe. Dunia kupitia kule Gaza inanuka damu, dunia inanuka damu. Ya Banu Israil, enyi watoto wa mzee Yaqubu, wana wa Israil, aina antum, mko wapi wewe na hii aya? Allah amekataza mauaji, Allah amekataza mauaji, sio kuua watu kwa pamoja, amekataza kuua nafsi moja. Wa min ajli dhalika, kwa ajili hiyo, sikilizeni, sio wana wa Israeli tu, kwa ajili hiyo wa Tanzania, min ajli dhalika mmeandikiwa, tumewaandikia annahu man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ardi fakaannama qatala an-nasa jamia. Na wale wanaua watoto, isma'u madha qala Allah, sikilizeni Allah amesemaje. Watoto leo wasiende shule, wamepotea, wametekwa, hawajulikani walipo. Watoto wasiende madrasa, watoto wasiende kucheza, wakienda 10 wanarudi 5. Isma'u madha qala Allah, sikilizeni Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje kuhusiana na mateka hao wanaofanya kazi hiyo. Wa idha almauudatu suilat, siku atakapoulizwa watoto wadogo waliotekwa wakanyongwa wakauliwa, bi ayi dhanbin qutilat, mliuawa kwa sababu gani? Satusal kullu wahid man faala hadha. Ndugu zangu katika imani, kwa makemeo haya mazito, hatuna budi kuambiana ukweli, na hakuna budi kila mmoja awe mlinzi wa mwenzake. Hakuna budi kila mmoja awe mlinzi wa familia yake. Kila mmoja asimame kidete kuwa mlinzi. Kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Katika hili wasilaumiwe askari, wale wasilaumiwe wanajeshi, wala asilaumiwe yote. Kila mmoja ni mlinzi kwa mwenzake. Anayeona jambo linafanyika yeye ndo awe ripota. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadi, atakayeona munkar auondoe kwa mkono wake. Leo watu hawaondoi munkar kwa mikono yao. Anauawa mtu mbele yake, yeye hana taimu naye. Umeshuhudia kwa macho yako, peleka ripoti sehemu, kuna mtu kauliwa na aliyeua ni fulani ni fulani. Watu wanaogopa.
Nani atakayetoa ripoti? Na Mtume ametuambia man raa minkum munkara, yeyote anayeona jambo ovu linafanya mbele yake, falyughayyiruhu biyadi, aliondoe kwa mkono wake. Unaweza kuliondoa jambo la mauaji kwa mkono wako, bimaana hata kuripoti kwenye sehemu husika. Ndugu zangu katika imani, kila mmoja amlinze mwenzake na kila mmoja adhanie dhana nzuri mwenzake. Tusiishi maisha ya wanyama porini. Wale wanyama wanaitwa nyumbu au wanaitwa faru, wengine wanaitwa wanawindwa na simba. Unaona anafukuzwa, analiwa pale, wengine wanashangaa, wanaangalia, wanajisikia raha kabisa. Leo analiwa yule, kesho utaliwa wewe. Hakikisha mwenzako anapoliwa, wewe komaa, hakikisha adhuriki yule. Man satara musliman satarahu Allah, man aanahu, yeyote atakayemsaidia mwenzake Allah atakusaidia wewe. Leo unachekelea mwenzako, mtoto wake amepotea, ameuliwa, amenyongwa, na wewe ulishuhudia mara nyingine, husemi, huambii, hutoi ripoti, kesho itakuja nyumbani kwako. Ndugu zangu katika imani, haya ni katika mambo saba, lakini matatu nimeyazungumza. La kwanza ushirikina, la pili uchawi, la tatu kuua nafsi. Na ujumbe umekwenda mpaka Gaza huko kwa wana wa Israeli, ujumbe umerudi mpaka Tanzania kwa wale ambao wanatumia mikono yao na silaha zao vibaya. Aya hii inahusu ujumbe unakwenda Kongo, ujumbe unakwenda Rwanda. Dunia haitakiwi watu damu zimwagike. Kama kumwagika damu, imwagike ya mbu, imwagike ya mende, imwagike ya wadudu ambao wanaleta madhara, lakini sio ya binadamu. Haya na mengine yaliyobaki tukiishi nayo sawa sawa, dunia ni sehemu nzuri ya kufanya ibada, kesho tukalipwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamid. Uthman wa Ali wa an baqiyati sahabati Rasulillah sallallahu alayhi wasallam ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداءك أعداء الدين، واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وأصلح لنا شؤوننا كلها، لا إله إلا أنت. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده مؤيدا ومعصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما، برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واسألوه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.
الله